Yes, mambo ni aje mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile taarifa ambazo wewe unatamani kuzisikia kwenye masikio yako, ama wewe kama mfuatiliaji wa michezo unapenda kusikia taarifa kama hizi. Na moja ya taarifa njema kwa mashabiki wa Young Africans ni kwamba GSM ama boss amemaliza usajili. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye picha ya mwanzo hapo kabisa kuna picha imeandikwa picha ya jezi ya Young Africans, lakini imeandikwa what a player. Hii ni kauli ambayo Young Africans wanaitumia kwenye hichi kipindi cha usajili. Na tukumbuke hivi karibuni Young Africans pia walichapisha chapisho ambalo waliposti jezi ikiwa imeandikwa namba 6 mgongoni, wakawa wameposti. Haya ni mafumbo ambayo wanaendelea kuwafumba mashabiki wa soka, lakini pia watani zao Simba Sports Club katika kipindi hichi cha usajili. We don't know kwamba wanamaanisha nini, lakini kuposti ama machapisho haya yameacha maswali kwa baadhi ya mashabiki wa soka, lakini baadhi ya mashabiki wa klabu hii ya Young Africans pamoja na watani zao wa jadi Simba Sports Club kwamba hii namba 6 ni nani? Je, ni Faisal Salum Abdallah ama ni mchezaji gani? Lakini ukweli ni kwamba namba 6 ni mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Yes, huyu ni mchezaji kutokea kule ASEC Mimosas ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Zograne. Huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa ama kujiunga na klabu ya Young Africans. Huyu ni namba 6 ambaye anakipiga ama amekuwa akipiga pale ASEC Mimosas. Tunakumbuka wote kwamba Young Africans wamewahi kuchukua mchezaji pale ASEC Mimosas na akafika hapa Tanzania akafanya vizuri sana. Na si mwingine ni Aziz Ki Stefan. Kwa hiyo wamerudi tena kule wakachukua tena mchezaji mwingine Mohamed Zograne, ndo mchezaji ambaye anavalia jezi nambari 6 mgongoni. Kwa hiyo baada ya kuwa wamechapisha chapisho hilo, watu wakaona hapana, ngoja tufuatilie za chini chini, wakawa wamepata taarifa hiyo. Wengine wakawa wameenda mbali na kufikiria kwamba maybe ni Faisal Salum Abdallah atarudi Jangwani, lakini ukweli ni kwamba ni hapana. Fei Toto tayari ameshamwaga wino pale Msimbazi, kwa hiyo hawezi kurudi tena Simba Sports Club. Ni ndoto ambayo haiwezi kutimia kamwe. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wamebaini ama wamegundua kwamba ni Mohamed Zograne ndo mchezaji ambaye anakuja kuvalia jezi nambari 6 pale Jangwani. Lakini usajili mwingine ni kwamba Peter Shalulile aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns amemwaga wino Jangwani, amesajiliwa pale Jangwani. Yes, hii ni taarifa njema sana kwa wana Young Africans ama wananchi kuona mchezaji kama Peter Shalulile anamwaga wino pale Jangwani, kwa maana Peter Shalulile ni mchezaji mkubwa sana, ni mchezaji mwenye high IQ anapokuwa uwanjani, lakini pia ana rekodi kubwa, rekodi zake zinambeba. Kwa ufupi, Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ameichezea klabu ya Mamelodi Sundowns kwa miaka 5 mfululizo akiwa na rekodi zake kubwa sana ambazo pengine ni mchezaji wa kwanza kabisa ndani ya nchi ya South Africa. Yani ni mchezaji ambaye ameichezea South Africa, lakini ameweka rekodi ambazo hakuna mchezaji aliwahi kuziweka ndani ya nchi hiyo. Japokuwa Peter Shalulile sio mzaliwa wa South Africa, ni mzaliwa wa Namibia, lakini ameweka historia ndani ya ligi ya South Africa akiwa ametwaa kile kiatu cha ufungaji bora mara 3 mfululizo kuliko mchezaji yeyote kuwahi kutokea kwenye historia ya mpira wa pale Afrika Kusini ama kule kwa Madiba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja Young Africans akiwa na rekodi kubwa. Lakini moja ya habari kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii lakini bado haina ukweli wala haina uhakika ni taarifa ikimuhusisha mchezaji wa Al Hilal Omdurman. Huyu si mwingine tunamtaja ni Girumugisha. Girumugisha amekuwa mchezaji ambaye anatajwa sana kwenye masikio ama anasikika sana kwenye masikio ya watu wengi sana, wapenda soka wengi sana, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba Sports Club, lakini kwa Watanzania wengi sana wanasikia hili jina Kwenye masikio yao, ni jina ambalo linatajwa na kila mtu. Girumugisha ni mchezaji ambaye anakipiga pale Al Hilal Omdurman. Ni mchezaji ambaye amehusishwa sana kujiunga na klabu ya Young Africans tangu dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo hii imewapa maswali baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia wanamichezo wote ama wapenda soka kwamba je, inawezekana Young Africans wakamsajili Girumugisha ama vipi? Lakini ukweli ni kwamba Young Africans wameonyesha kwamba wamemaliza usajili baada ya kuweka ile chapisho lao leo, baada ya kumposti Peter Shalulile wakasema kwamba boss kamaliza, kwa maana amemaliza usajili ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Kwa hiyo tusitegemee kuona mchezaji mwingine atasajiliwa mbele ama nyuma ya Peter Shalulile. Kwa hiyo tusimsubiri tena kumuona Girumugisha Jangwani, na niwape taarifa njema ama niwakumbushe tu kwamba Girumugisha yupo upande wa pili. Moja kati ya surprise ambayo itakuja tarehe 8 ama Agosti 8 kwenye ile siku ya Simba Day ni surprise ya Girumugisha, lakini pia ni surprise nyingine Faisal Salum Abdallah. Hizo ni surprise ambazo mimi nakudokeza kwamba siku ya Simba Day utashuhudia big surprise pale Msimbazi, na sio nyingine ni hizo hapo. Yes. Bwana, kama we ni mwananchi ama mpenda michezo, tuwekee hapo komenti yako kwamba unaonaje usajili wa Peter Shalulile, lakini pia unaonaje usajili wa Mohamed Zoghlami, huyu ambaye anakuja kuvaa jezi namba 6. Huyu ni mchezaji ambaye kama hujafuatilia historia yake unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii uka Google, kama Google uka Google jina lake, anaitwa Mohamed Zoghlami, ukaona ufundi wake. Ni mchezaji ambao mimi sijafanikiwa kupata details zake kwa sababu sijafuatilia, lakini details zake uzuri ziko mitandaoni, ziko wazi kabisa. Lakini niwakumbushe tu kwamba ASEC Mimosas ni klabu ambayo imekuwa ikitoa wachezaji wengi sana maarufu, wakienda kucheza sehemu mbalimbali duniani kote, wengine wakivuka wakienda nje ya Afrika, lakini pia wengi wakija kucheza Afrika. Lakini ni klabu ambayo ndani ya Afrika ni most kati ya vilabu ambavyo vinatoa wachezaji wazuri sana na wanaenda kucheza timu kubwa ni pamoja na ASEC Mimosas. Kwa hiyo tutegemee kumuona Mohamed Zoghlami akiwa bora sana ama akiwa kwenye ule ubora ambao kila mtu anautaka ama anatarajia kuuona ndani ya kikosi cha Young Africans. Na wote tunajua kwamba Young Africans hawajawahi kufeli kwenye swala la kusajili wachezaji wazuri sana, hasa kwa hichi kipindi ambacho yupo Engineer Hersi Said. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa bora sana katika sekta hii ya wachezaji inavyofika swala ama wakati wa usajili, kwa maana Engineer Hersi Said anasimamia vizuri sekta yake ya scouting na kupata wachezaji wazuri sana ambao watakuja kuisaidia Young Africans kupata matokeo mazuri, lakini pia kufika mbali sana kwenye mashindano yote ambayo Young Africans wanashiriki. Mimi ni Goja Media, nikukumbushe tu make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu tukikuwekea hapa. Sina la ziada, endelea kutazama, endelea kusubscribe ili uwe mwanafamilia kabisa. Bye bye.